Hiki ni chumba cha kubadilishia nguo ambacho wachezaji wetu wa kikosi cha Simba wataingia mara baada ya kuwasili hapa uwanjani, na kila mchezaji tayari jezi yake imeshaandaliwa na tayari imeshawekwa katika eneo sahihi ambalo yeye mara baada ya kufika ndio atakaa kwenye hilo eneo akianza kujiandaa taratibu taratibu kabla ya kwenda kufanya warm up na kisha kurudi kuvaa hizi jezi kwenda kuhakikisha tunavuna point tatu katika mchezo huo leo. Kama ambavyo unaona nyuma yangu, kit manager wetu Hamisi Mtambo tayari ameshaandaa kila kitu kuwa sawa maridadi kabisa kama ambavyo utaratibu unahitajika. Jezi hiyo ya kwanza ni ya kiungo punda Mzamiru Yasin Selemba, iko tayari hapo imewekwa. Jirani yake ni goalkeeper Ali Salim Katoro ambaye yeye aliweka rekodi nzuri kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga ambao tulicheza pale Tanga kwenye ngao ya jamii. Alicheza mikwaju ya penalty, lakini pia alikuwepo kwenye ushindi wa mwisho wa ligi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukiwanyoa watani mabao 2-0. General Moses Phiri, jezi yake hii hapo imewekwa vizuri kabisa mahala pazuri, kama ambavyo unaona juu jezi, chini bukta, jezi namba 25. Pembeni yake Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, jezi nambari 17. Kama ambavyo unaona Wazambia wawili hawa wameketi pamoja, wameketi karibu. Lakini pia pembeni ya Mwamba wa Lusaka yupo Luis Jose Miquissone Chinga Kimsumbiji, Konde Boy, jezi yake hii hapo nambari 11 ikiwa imewekwa vizuri, chini kuna bukta yake hiyo kama ambavyo unaiona hapo. Huyo ni Luis Jose Miquissone. Saido Ntibazonkiza Antibiotic, jezi nambari 10 kama ambavyo unaiona hapo, imewekwa kwenye utaratibu mzuri kuhakikisha anakwenda kufanya kazi nzuri, kazi ambayo wapenzi, mashabiki, wanachama wa Simba wanahitaji kuiona ikifanyika hii leo. Kibu Dennis Prosper, mkandaji mgeni rasmi ni huyu hapo, jezi nambari 38 kama ambavyo unaiona hapo mbele ya macho yako. Kibu Dennis Prosper mkandaji, na hiyo ndio jezi yake. Huyo ndio mkandaji, alipeleka kilio kwenye mchezo wa mwisho tuliocheza Benjamin Mkapa dhidi ya watani wetu Yanga. Kennedy Wilson Juma, mwamba huyo, jezi yake namba 26 hii hapo, imekaa mahala pazuri, imetulia kabisa, imekaa hapo, imekaa vizuri kabisa kama ambavyo unaona. Jimison Mwanuke Jimmy, jezi namba 21 huyu hapo, jezi imekaa mahala pazuri kabisa, imepoa, jezi namba 21, na hiyo ndio bukta yake. Pembeni ya Jimison Mwanuke kuna Hussein Kaz Kitasa hichi, jezi namba 16 ipo hapo mahala pazuri kabisa, imekaa bila wasiwasi wowote, imepoa. Jezi namba 16 Hussein Kaz Kitasa kweli kweli hicho. Shomar Salum Kapombe huyu hapo, jezi namba 12, jezi yake imekaa hapo mahala pazuri kabisa, ninaoza msaidizi pia kikosi chetu. Pembeni pia pembeni yake ni golikipa wa nchi. Wow, wow, furaha iliyoje, raha, furaha wapenzi kumuona au kuiona jezi ya Aishi Salum Manula hii leo, mara baada ya muda mrefu kutokuonekana langoni, mara baada ya muda mrefu kuwa nje kwa injury, hatimaye leo Aishi Salum Manula huyu hapo, jezi yake ipo dressing room. Maana yake kuna nafasi kubwa, kama si kuanza basi atakuwa kwenye orodha ya wachezaji wa akiba, lakini kuwepo jezi yake hapa, maana hii leo yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watawakilisha timu yetu. Aishi Salum Manula. El Capitano, El Capitano John Raphael Bocco, John Raphael Bocco, jezi namba 22 huyu hapo, jezi yake imekaa mahala pazuri kabisa, imepoa. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, unaweza ukamwita hivyo pia, jezi yake hii hapo nambari 25, na hii hapo chini ndio nambari 15, kumraza nambari 25 anavaa Jenerali Moses Phiri, namba 15 anavaa Mohamed Hussein Tshabalala. Na hiko ni kitambaa cha unahodha ambacho ataweka kwenye mkono wake kama kiongozi wa wachezaji wote wa Simba Sports ambao watakuwa uwanjani leo hii. Jezi namba 15 imepoa hapo, Mohamed Hussein Tshabalala, fullback wa kishoto. Huyo naye ana historia nzuri, historia ya kunoga kwenye mchezo wa mwisho ambao tulicheza hapa Benjamin Mkapa. Henok Inonga Baka mkongomani huyu alipiga kichwa kizuri kabisa ambacho kilienda kutuandikia bao la kwanza. Jezi yake nambari 29 leo yupo tayari kuhakikisha anafanya kazi kama ambavyo imezoeleka. Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko. Huyu hapo jezi nambari 20 amepoa, jezi yake iko hapo mapema tayari kuhakikisha atakuja anaivaa, akishakuja ataivaa vizuri kuhakikisha anakwenda kufanya kazi nzuri hii leo. Jezi nambari 8, kiungo kweli kweli kabisa, Sadio Kanouté Putin, huyu hapo jezi yake imepoa hapo, ipo mahala pazuri kabisa kuhakikisha inakuja kuvaliwa na anafanya kazi nzuri. Wapenzi, wanachama, mashabiki wa Simba wanahitaji kuiona kutoka kwake. Kiungo mwingine, mwalimu wa viungo wote nchini, Fabrice Ngoma Luamba, jezi nambari 6, huyu hapo naye jezi yake imepoa, imekaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha na kwenda kuloa jasho na kufanya vizuri kazi ambayo hii leo itaacha fundisho, hii leo itaacha somo kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Jezi inayofuata nambari 7, Ewili Somba Onana, Somba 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 Onana, hii hapo jezi nambari 7, naye iko tayari kuhakikisha anakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo. Jezi nyingine ambayo ipo hapo ni jezi ya Jean Otos Baleke, jezi nambari 4, naye jezi yake iko vizuri. Kit manager Hamisi Mtambo ameshaiandaa kwa ajili ya kuhakikisha Baleke mara baada ya kuingia dressing room anaivaa na anakuja kufanya kazi ile ambayo wapenzi, wanachama na mashabiki wa kikosi chetu mambo yanakuwa mazuri. Na huyu hapa ambaye unamuona hapa ndiyo kit manager wetu Hamisi Mtambo, akiendelea kuweka mipango sawa, akiendelea kuweka vitu maridadi kabisa. Huyu hapo Hamisi Mtambo anaweka mipango vizuri kabisa, jezi hizo za wachezaji anazipanga kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa. Huyo ndo Hamisi Mtambo kwa wale ambao msiomfahamu na ndio msimjua, sasa mumjue. Huyu ndo kit manager wetu Hamisi Mtambo, anaweka vitu vizuri kabisa. Mpaka sasa hivi mambo yote yapo bulbul. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Benjamin Mkapa kwenye dressing room yetu ya Simba Sports Club. Nyuma yangu ni jezi ya kipa wa nchi, nyanda wa nchi, kipa ambaye ameshafanya makubwa kwenye nchi hii, kwenye michuano ya ndani lakini pia kwenye michuano ya nje, Aishi Manula. Mimi ni Tobias Sebastian, asante.